Mtazamaji wa Mnyasa Media, nakukaribisha sana hapa tukiwa na shabiki wa Simba kwenda kupiga stori ya masuala mbalimbali yahusuyo timu yao ya Simba, lakini vile vile wapinzani wao Young Africans ambao wanashindana kwenye ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa sana. Mimi niko salama leo, nashukuru Mwenyezi Mungu ameniamsha vizuri kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Mimi niko bie, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko bie bie.
Yeah, niko bie kabisa.
Bwana, Simba nyinyi mnashindana na wapinzani wenu Young Africans kwenye kinyang'anyiro cha ligi kuu ya NBC Premier League. Tayari mna michezo michache imebaki kwenye kuwania kikombe cha ligi kuu ya NBC Premier League. Bwana, mnaenda kuchukua kikombe?
Yeah, Simba bingwa mwaka huu.
Ha?
Simba mwaka huu anaenda kuchukua ubingwa pasi na tatizo lolote. Tatizo alipo kwa sababu nina kila sababu ya kujivunia na timu yangu. Ya, timu yangu imetimia kila sehemu. Ni timu ya ushindani mwaka huu na ni timu ambayo inaweza kufanya chochote. Sio Tanzania tu, hata Afrika nzima tunaweza kufanya.
Hata Afrika.
Hata Afrika.
Kiburi unakitoa wapi?
Kwa sababu timu yangu imetimia kila sehemu. Na benchi la ufundi bora ambalo linaongozwa na Mwalimu Fadlu Davids na timu nzuri kwa maana ya wachezaji ambao wamekamilika ndani, yani kikosi cha kwanza na hata ambao watatokea nje. Kwa hiyo mwaka mimi najiamini. Najiamini kabisa.
Kwa ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela kama kawaida. Kama kawaida.
Bwana, mnacheza tarehe 8 dhidi ya Young Africans.
Yeah.
Dimba la Benjamin Mkapa, mechi ambayo inakuja na mvutano mkali kwa sababu Simba mnasema hamwezi kufungwa mara 5 na Yanga.
Naam.
Vipi? Haiwezi katokea ile kwamba mkafungwa mara 5 sasa mfululizo?
Kwa sababu unajua sisi kilichokuwa kinatufungisha ni tulikuwa tukioni, lakini ukweli ni kwamba hapo nyuma Simba ilikuwa quality yake ilikuwa kidogo imedrop, lakini kwa sasa yani ubora wa Simba kwa sasa hivi Tanzania huwezi kuifanisha na timu yoyote. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaamini tarehe 8 tunaenda kuchukua pointi 3 na ndio pointi ambazo zinaweza kutubebesha ubingwa msimu huu. Sisi ndio timu bora sasa hivi. Kuanzia eneo la nyuma, ukienda eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo na kila eneo. Kwa hiyo mechi ya tarehe 8, na bahati nzuri tunaenda kucheza mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mashetani yatakuwa yamefungwa. Kwa hiyo Mashetani yatakuwa yamefungwa.
Mashetani gani haya?
Kwa hiyo mashetani ya kijini na kibinadamu, labda waamue tu wanadamu wasi sasa walete mambo yao, watake kushinda, lakini shetani hawezi kushindana na Mungu.
Yepi hayo?
Huo ni mwezi mtukufu.
Unamaanisha watani zako Young Africans na mashetani?
Si wamezoea kupita milango sio, wamwage mwage unga, wafanye nini ili wamfunge Simba. Ila safari hii Simba aendi kufungwa kwa uchawi. Anatakiwa aende kushindana uwanjani dakika 90.
Bwana.
Mbinu ndo zitaenda kuamua. Mbinu zitaamua mchezo.
Kwa hiyo tarehe 8 ni ubaya ubwela.
Tarehe 8 uhakika kabisa, mbaya zaidi anaenda kukutana na Elie Mpanzu kaongezeka kwenye kikosi.
Acha masiala bwana.
Sio masiala. Niambie fullback gani pale Yanga anaweza kumzuia Elie Mpanzu?
Bwana, kuna Boka pale.
Boka? Sasa unanitajia fullback ile? Yule sio fullback. Yule sio fullback. Yule kazi yake akae tu atimize idadi ya wachezaji pale ndani. Wachezaji 11 basi kazi yake kutimiza idadi, lakini hana uwezo wa kwenda kumzuia.
Alimsumbua sana Kibu Denis.
Kibu Denis alimsumbua ile mechi, kama unakumbuka, ilimkosesha mtu ajira. Ilikuwa Kibu Denis mpaka dakika 25 za kwanza za mchezo ilikuwa kashakufa goli 3 kwa sababu ya Kibu Denis. Ilikuwa dakika 25 za kwanza mwamuzi akawa na meza meza filimbi, mwisho wa siku akakosa ajira. Leo unaona saizi anahangaika, sio anaendesha bodaboda, sio anafanyaje.
Acha masiala bwana.
Kwa sababu ya huyo Boka.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela tarehe 8.
Yaani ubaya ubwela, nakwambia mbavu Kibu Kibudenga, mbavu Elie Mpanzu. Usisahau ameongezeka Leonel Ateba, amejifunza. Sasa hivi nafasi moja kamba.
We.
Hawezi kurudia tena makosa yake.
Unasema?
Hawezi kurudia.
Nafasi moja?
Chuma.
Chuma.
Chuma. Kwa tarehe 8 tujazane tu pale wana Simba Benjamin William Mkapa.
Kwa hiyo tarehe 8 wana Simba mnasherehekea ushindi kabisa mapema.
Yaani sisi mapema sana kwa sababu kwanza tunataka ubingwa, pia tunataka tuboost morali yetu kuelekea kimataifa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutaka kushinda huo mchezo.
Bwana, tukiangalia benchi la ufundi la Simba ambalo linaongozwa na Davis Fadlu ameonekana kulaumiwa katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba Benjamin Mkapa kwamba alicheleweshwa kufanya sabu ndio maana mkatoa sare. Labda hiki ambacho kimelalamikiwa pengine kinaweza kujirudia kwenye mechi ya dabi.
Unajua mashabiki huwa wanatamani matokeo yenye kufurahisha tu siku zote. Sisi kwetu kwa tunatamani matokeo yenye kufurahisha, lakini ukitazama vizuri ile mechi, mimi nilikaa, bahati nzuri nilipata muda wa kuirudia. Niligundua kwamba ile mechi ilikuwa Simba ni siku mbaya kazini. Sisi tulikuwa na siku mbaya kazini, hata kama pengine tungetaka au tunawataka sisi wangeingia kina Deborah Fernandez na nani, huenda isingekuwa vile ambavyo sisi tumetaka, pengine ndio ingekuwa ina athari zaidi. Kwa hiyo mwalimu yeye ni mjuzi kuliko sisi. Alichokifanya mwalimu Fadlu ni kwamba aliamua kwenda na wachezaji ambao alienda nao na walicheza vizuri, tulipata matokeo, lakini concentration ikawa ndogo kwenye kuzuia, dakika za jioni walichomoa goli. Kwa hiyo ilikuwa ni siku mbaya kazini ambayo ni siku nzuri kwa Azam. Kwa hiyo ilikuwa haina haja ya kumlaumu mwalimu. Alishafanya mara nyingi kama hivyo na tukashinda mechi na wala tukumlaumu. Ile ilikuwa siku mbaya kazini, Tumwache mwalimu afanye kazi yake.
Tukiangalia mchezo ambao unakuja dhidi ya Coastal Union, mnaenda Arusha sasa kucheza na Coastal Union, vipi mnaweza kuchukua alama tatu na kujiweka katika nafasi nzuri ya kurejea kwenye nafasi ya kutaka ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League?
Naam. Ya Coast ni timu nzuri lakini sio kulinganisha na Simba. Sisi kwenda kuchukua pointi 3 kwa Coast ni kawaida kwa sababu Coast ana zaidi ya miaka 10 sasa hajawahi kumfunga Simba. Ina maana akimfunga Simba itakuwa ameweka historia katika miaka 10 kama sio 12 ambaye hakuwahi kumfunga Simba. Yaani hajawahi kushangilia pointi 3 kwa Simba. Kwa hiyo mara nyingi ndio hivi, anatoa draw, anatoa draw moja, anakaa miaka 5 anapata draw nyingine. Ameshatoa draw tayari mechi ya kwanza, kwa mechi ya pili atatusamehe. Tunahitaji pointi 3 kwa ajili ya kuendeleza pale tulipoishia.
Kwa hiyo ni ubaya ubwela unaendelea.
Ubaya ubwela kama kawaida, na sisi yani sasa hivi tena hatuna mswalie mtume. Katika mechi 10 ambazo zimebaki hakuna mswalie mtume. Watatusamehe wote kama ndugu zetu, kama marafiki zetu, majamaa zetu. Ataita tatizo kwamba atakayetaka kushuka daraja kipindi hiki akikutana na Simba atatusamehe. Hatumshushi, sisi tunataka pointi 3.
Point 3.
Sisi tunataka pointi 3. Kwa hiyo kushuka atakuwa kaamua mwenyewe.
We.
Ana hiari yake sasa. Anifunge au nimfunge yeye. Lakini akisema bana Simba hapa achukui itakuwa ngumu kwa sababu Simba zilizobaki anataka pointi 3 mechi zote zilizobaki.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba kikombe cha ligi kuu mnaenda kukichukua.
Wekundu wa Msimbazi Simba ni vitu ambavyo tumevimisi, tulishazoea kuishi maisha yetu hayo. Hayo ni maisha yetu Simba Sports.
Kwa hiyo hebu niambie sasa ugumu wa klabu Young Africans kuelekea mechi ya dabi. Wao wanakuambia watakumbushia walipoishia.
Yanga timu yao nzuri, siwezi kubisha hilo, na timu nzuri, lakini kwamba kama wataamua kuicheza mechi nje kama wanavyochezaga, wavunje vunje mageti, wafanyeje wafanyeje, wanaweza wakambulia hata draw. Lakini kama wanaamua twende sasa kwamba tunaenda kucheza mpira dakika 90 pale, mbinu ziamue, ubora wa wachezaji uamue. Yanga hana pa kutokea msimu huu. Hapa kutokea hana. Ameshamaliza wachezaji wake wazee hawana mbio.
Nani wazee?
Wachezaji timu nzima.
We.
Nani kijana timu ile?
Mpaka Mzize mzee?
Sasa Mzize ana miaka 10 na ngapi?
Mbona nyinyi mnamtamani Mzize nyinyi?
Tunamtamani sisi kwa magoli yake 10.
Akina Pacome mbona mnawatamani?
Sisi mwaka jana tulimwacha mchezaji kacheza mechi 10 ana goli 8. Mechi 10 ana goli 8 kaachwa na Simba Sports Club. Wewe una mechi 21, una mechi 20 au 21 kwa magoli 10.
We.
Sisi wewe washazi gani?
Kwa hiyo nyinyi mna vijana tu.
Sisi watoto watupu.
Kabisa.
Watoto watupu. Si unaona Dakicha Sambi, Janchazi Aua, Leonel Ateba, vijana tu wadogo wadogo, yani mpaka sasa hivi watu sasa hivi wanashindwa kupumua.
Bwana, nitajie kikosi cha dabi ambacho natamani kocha Davis Fado akianzisha tarehe 8 dhidi ya Young Africans.
Kikosi ni kile kile tu, kikosi cha mauaji cha kimataifa nambari 1 Pimpin Musa Kamara, huku mbavu ya kulia anakula Shomari Kapombe, mwanangu Zimbwe Mohamed Hussein, katikati pale anakula Brazaki Hamza Chemaloni Fondo.
Twende katikati sasa,
Middle six kama kawaida na mwanangu pale Yusufu Kagoma kwenda Yanga. Mbavu ya kulia nampa Elia Mpanzu, anakula namba 8 mwanangu Fabrice Luamba Ngoma, nambari 9 anakula Leonel Christian Ateba. Janchazi ya wa fundi ya boli anakula namba 10 pale. Alafu namalizia namba 11 Kibu Kibu Denga.
We. Kwa hiyo hatari hiyo.
Hatari Rastamani. Sasa unatoka wapi? Hiyo unatokea wapi? Hauwezi kutoka mzee.
Hawatoki.
Hilo ndo kosea chama. Sasa niambie hesabu hutaki? Hesabu hutaki? Hatari hiyo mzee wangu, hiyo Simba hiyo nakwambia utoki, waulize Waarabu. Waulize watu wa kimataifa ndo wanaijua hiyo Simba Sports.
Kwa hiyo lazima mpate ushindi.
Yani sisi ushindi ni kawaida, ni vitu ambavyo tumevizoea. Simba kufungwa ndo story, sio kushinda.
Sio kushinda.
Kufungwa ndo ndio maana kila anayemfunga Simba anafurahia.
Kwa hiyo kwa kikosi hiki ni lazima nyinyi mshinde yani.
Simba kushinda sio story tena, mpaka afungwe. Kwa sababu Simba unamisi, unajua mara mwisho kufungwa kafungwa lini?
Mpaka afungwe.
Msimu huu ligi inaanza Simba kafungwa mechi moja.
Na nani?
Watu wamemisi Simba afungwe. Sasa tuna kazi ya kuilipiza hiyo siku.
Mmefungwa na nani nyinyi?
Alifungwa na Yanga, alafu tulijifunga hilo goli. Yaani kwamba hana mchezaji wa kuscore pale kwa Pimpin Kamara.
Acha masala bwana.
Nani anaweza kulenga goli Pimpin Kamara akamfunga? Nani, niambie mchezaji gani?
Kwa hiyo nyinyi mnajifunga nyinyi.
Yaani labda itokee tena. Ikitokea tena basi watakuwa wameshinda wao. Manake kwao tutawafunga sisi na sisi tukifungwa tutakuwa tumejifunga sisi.
Manake mnajifunga.
Labda itokee hivyo.
Sio kufungwa.
Lakini hawana mchezaji huyo. Unategemea nafasi ngapi Simba upate score goli moja? Hawana hiyo nafasi.
Bwana, tusubiri tuone dabi tarehe 8 mwezi wa 3 itakuwaje.
Naam. Tusubiri tuone kwa sababu siku hazigandi, inshallah panapo majaliwa kesho kutwa tutakutana hapo.
Lakini wanasema tarehe 8 itakuwa Jumamosi, nyinyi hamwezi kutoboa Jumamosi.
Jumamosi hatuwezi kutoboa.
Wanasema.
Sasa huko amekalili, mimi nishatoboa Jumamosi hiyo hiyo nimempa chuma 2. Alafu ilikuwa Jumamosi hiyo hiyo.
We.
Yaani afu mimi sihofi kuhusu Jumamosi, mimi sihofi kuhusu siku, mimi naangalia timu tu.
Timu tu.
Kama nikiwa na timu basi mimi nachukua ushindi.
Ubaya ubwela.
Nikiwa sina timu nampa tu matokeo, najua hii game hapa leo mwanangu atoboi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana bwana.